Hii ni nyumba ya Mungu. Hili ni kanisa la Mtakatifu Vincent wa Paulo linalopatikana hapa maeneo ya Kibamba, Jimbo Kuu Katoliki la Dar es Salaam. Tarehe ya 23 Septemba 2023, historia imeandikwa, ambapo Mhashamu Jude Thaddaeus Ruwa'ichi, askofu mkuu wa Jimbo Kuu Katoliki la Dar es Salaam, ametabaruku kanisa hili mahususi kwa ajili ya maadhimisho ya kiliturujia. Je, historia ya parokia hii na hasa ujenzi wake ulikuwa ni wa namna gani? Padre Prijo Joseph, misionari wa shirika la Ekaristi Takatifu, anatushirikisha safari yake.
Mimi naitwa Padre Prijo Joseph, shirika la Ekaristi Takatifu, paroko wa parokia hii ya Vincent wa Paulo Kibamba. Wana parokia ya Kibamba wana furaha kubwa kama mimi padri wa hapa paroko, naungana na pamoja na waamini katika tukio moja kubwa la kutabaruku kanisa letu la Kibamba. Kwa wana Kibamba ilikuwa ni ndoto yao ya siku nyingi kujenga kanisa na kutabaruku kanisa na waanze kusali katika kanisa jipya. Kwa baraka za Mwenyezi Mungu na kwa msaada wake na ushirikiano na waamini wa parokia Kibamba, sasa tumeweza kujenga kanisa nzuri kwa hapa parokiani Kibamba. Na ni jambo la kumshukuru Mungu kwa kweli, kwa sababu ni jitihada za watu mbalimbali na kamati mbalimbali na viongozi wa jumuiya na kanda pamoja na mapadre. Ushirikiano mkubwa ulikuwepo, ndio maana tunaweza kulijenga ili kanisa pamoja kwa nguvu ya waamini. Parokia Kibamba ina historia ndefu. Parokia hii Kibamba ilikuwa chini ya parokia ya Kibaha, na Baba Madama Kardinali Pengo ndiye ametukaribisha katika parokia hili na ametukabidhi, na kipindi kile ilikuwa ni chini ya parokia Kibaha. Baada ya kutukabidhi sisi wa misionari wa Sakramenti ya Ekaristi Takatifu kwa MCBS Fathers, tumeanza kufanya utume wetu katika parokia ya Kibamba tangu 2010, nikiwa mimi kama Father Prijo Joseph na Father Shaju Chako na baadaye mapadi wengine Father Yakobo na Father Martin, wote wamefanya uchungaji hapa katika parokia hii ya Kibamba. Kwa hiyo kwa rasmi ujenzi tumeanza 2013. Mwanzoni tulikuwa tunasali katika kanisa letu la zamani la muda, ilikuwa imejengwa la kawaida kabisa, lakini pia ni nguvu ya waamini walijenga. Tumesali kipindi cha miaka baada ya kuwa parokia, tulikaa miaka mitatu minne, na baadaye ndio wazo limeanza kujenga kanisa moja kubwa hapa parokia Kibamba. Kwa sasa tumeanza tangu 2013 na ujenzi umeendelea katikati kwa sababu ya changamoto cha corona tumekuwa tumeenda polepole, lakini tunamshukuru Mungu, hatimaye tumeweza kamilisha ujenzi wa kanisa letu la Kibamba mwaka 2023.
Je, kanisa hili lenye kupendeza limetumia gharama kiasi gani hadi kukamilika kwake?
Gharama tulienda ujenzi, tumeanza kwa awamu kwa awamu, awamu ya kwanza, awamu ya pili, awamu ya tatu na awamu ya nne, mpaka sasa hivi inakaribia bilioni 4. Sababu kuna basement, kuna ukumbi, kuna ofisi ya paroko, ofisi ya paroko msaidizi na katekista, na ofisi ya walei, na juu kanisa. Kwa hiyo imechukua kama bilioni, inakaribia bilioni 4. Idadi ya waamini watakaoingia katika kanisa letu jipya ni 1300. Ndio idadi ya watu watakaoingia.
Je, ni changamoto vipi iliyojitokeza wakati wa safari ya ujenzi wa kanisa hili? Haya ni majibu yake.
Kukwama kwa kweli hatujawahi kukwama katika ujenzi. Tumeendelea kwa sababu watu walikuwa na ushirikiano wa kutosha. Hata kamati za ujenzi wamejitahidi, walikuwa na ushirikiano na mapadri. Kwa hiyo sasa tuliweza kuendelea ujenzi wetu wa kanisa bila kuwa na changamoto kubwa na matatizo makubwa, hapana. Yani hapa naweza kumshukuru Mungu, tumeendelea vizuri kwa ushirikiano wao. Wengi wanapokuja wanatuuliza umepata wapi hela zote, lakini yote ni waamini wenyewe wamejitoa, asilimia kubwa sana. Tumewashirikisha watu wengine wachache nje, lakini asilimia nyingi ni waamini wenyewe. Walikuwa na umoja, walikuwa na ushirikiano, ndio maana tumeweza kujenga kanisa moja nzuri. Nashukuru wale wote walioshiriki, aliyechora, architect na mkandarasi wengine, na kuna baadhi ya watu pia tumepata wametusaidia kutupa mawazo. Nashukuru hawa wote. Kwa ushirikiano wa kila mmoja ndio tumeweza kujenga kanisa moja nzuri hapa parokia Kibamba.
Baada ya kazi hii njema, kazi yenye kutukuka, misionari Padre Prijo anatushirikisha furaha yake.
Kama mimi kama padri, ni nafasi ya kwanza katika maisha yangu. Sikutegemea nikifika hapa nitajenga kanisa, lakini nilipofika hapa lazima kila mtu anatakiwa pambane na hali yake. Nilipokuja hapa nimekutana na changamoto ya kanisa. Tulikuwa tunasali katika kanisa la kawaida, la muda ya kawaida. Sasa tumeona bora tujenge kanisa letu hapa. Basi tumeomba sana kwa Mungu atusaidie ili tuweze kukamilisha ujenzi wetu wa kanisa. Basi mimi pia na furaha kubwa kwa sababu ni kama ndoto inakamilika kwa nguvu ya Mwenyezi Mungu. Hata mimi sikutegemea, Mungu ameniongoza na ushirikiano na waamini na pamoja na mapadri wa hapa, tumeweza